Ikiwa ni miaka 56 ya uhuru toka Tanzania ilipopata uhuru mwaka 1961, na kila inapofika Disemba 9 ni siku ya kusherekea uhuru wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kama inavyokuwa katiba inaelekeza na jinsi ambavyo sheria zilivyo, ni kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anao uwezo wa kutoa msamaha kwa baadhi ya wafungwa ambao wapo magereza. Siku ya leo Disemba 9, siku ya uhuru wa Tanzania wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni siku ambapo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Magufuli ametoa msamaha kwa familia ya Babu Seya pamoja na mwanaye Papii Kocha ambao walifungwa toka Juni 25 mwaka 2004 kwa kesi ya kubaka na kulawiti watoto 10. Hiki ndicho ambacho alikiongea Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Magufuli wakati akiiagiza vyombo husika kuwaachia huru familia ya Babu Seya.
Kutokana na hiyo hiyo ibara ya 45 nimeamua kumsamehe familia ya Nguza Vikingi Babu Seya. Nimeamua kumsamehe ndugu Nguza Vikingi, jina lingine naitwa Babu Seya.
Hicho ndicho ambacho alikiongea Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Magufuli mapema leo katika sherehe za miaka 56 ya uhuru wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambapo kitaifa zinafanyika kule Dodoma. Lakini kabla ya uamuzi huo wa Mheshimiwa Rais kumwachia huru Babu Seya na mwanaye Papii Kocha ambao ni wasanii wa muziki wa dance Tanzania, utakumbuka kuna ile barua ya wazi ambayo Babu Seya nadhani na mwanaye walikuwa wameiandika wakati wapo magerezani kabla ya huu msamaha wa rais leo, na walikuwa wanaonesha yani barua fulani hivi ukiisikiliza ilikuwa inasikitisha. Kama ulikuwa umesahau, acha nikukumbushe. Walisema hivi, naomba mwambieni Rais Magufuli juhudi zake nazisikia. Mungu azidi kumpa maarifa zaidi, azidi kuliongoza vyema jahazi la Watanzania. Rais huyu nimempenda hekima zake, nami namfananisha na mwandishi wa makala za kitabu cha Methali na Mhubiri Nabii Suleiman. Mwambieni rais nimeiweka akiba yangu ya tumaini la mwisho kwake, kwani Mungu ndiyo mfalme wa kwanza awezaye kumaliza msiba wangu huu wa kuishi kwenye kuta za gereza. Ni yeye John Joseph awezaye kunitenganisha mimi na maisha ya gereza. Sipendi ndoto yangu ya kuja kufia gerezani. Naichukia kama tawala za Herod pale Galilaya. Naumwa na huku hakuna makaburi ya kuzikia wafu wetu. Mwambieni anisaidie japo nije nifie kwenye mikono ya mama yangu tu aliyeteseka leba kwa kumwaga damu yake nyingi wakati akinizaa. Kama ikishindikana sio mbaya. You can see my dead body through my window coffin. Mtaweza kushuhudia maiti yangu yenye pamba masikioni na puani ikiwa ndani ya jeneza langu kupitia upenyo finyu wa dirisha la jeneza hilo. Nimekinai na hukumu na nimeshajifunza mengi. Siku nitakayotoka ndio siku nitakapolivaa joho la uchungaji na kupita mitaa nikihubiri neno la Mungu mpaka jasho langu ligeuke damu. Natumai katika mkono wa Bwana na natumai katika mkono wa John Joseph. Haleluya. Tutaonana madhabahuni. Thank you. Hiyo ilikuwa ni barua ya wazi ambayo Babu Seya walikuwa wameiandika kwa Watanzania, lakini especially kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Magufuli, na hatimaye leo imetokea. Ni miaka 13 ya kutumikia kifungo cha maisha gerezani familia ya Babu Seya pamoja na wanaye watatu. Utakumbuka Juni 25, 2004 ndipo ambapo kupitia mahakama ya hakimu mkazi jijini Dar es Salaam ya Kisutu walikutwa na hatia ya kulawiti na kubaka watoto 10 na hatimaye kupata hatia ya kifungo cha maisha gerezani. Walikuwa wanajaribu kukata rufaa mara kwa mara, lakini ilikuwa inashindikana. Ilipofika mwaka 2010 wao wakaja baadaye mahakama ikaamua kusikiliza. Walivyoamua kusikiliza, mahakama ikawaachia huru watoto wawili wa Babu Seya ambao ni Francis pamoja na Mbungu Nguza, lakini Babu Seya na Papii Kocha wao ikabidi waendelee na kifungo cha maisha gerezani. Leo wameachiwa huru kupitia msamaha wa rais, ambapo kama katiba na sheria zinavyokuwa zinaagiza kwamba rais anaweza akatoa msamaha Kwa baadhi ya wafungwa ambao wapo magereza kwenye siku kama ya leo Disemba 9, siku ya uhuru wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Subscribe kwenye channel hii LilOmmy TV kwa mastori kibao na habari kibao za burudani zinapotokea. Ni follow kwenye Facebook, Instagram, Twitter @LilOmmy. Tembelea lilommy.com. Tecno Phantom 8 kwa legendary.